Maji sampuli ya Wakenya 1,700 kutoka maeneo mbalimbali nchini wana maoni kwamba serikali haitekelezi majukumu yake. Haya ni kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la utafiti la Infotrak Jumatatu, ambao umeonyesha baadhi ya taasisi kuu serikalini hazina uwezo wa kuwasiliana na Wakenya na vilevile kushughulikia masuala yanayohusu Wakenya. Ann Odida na taarifa kamili.
Ripoti ya Infotrak ya maoni ya Wakenya kuhusu utendakazi wa maafisa wakuu nchini umeripoti wastani wa alama ya D, na kulingana na shirika hilo, alama imepungua ikilinganishwa na ripoti iliyotolewa wiki 2 zilizopita.
Survey we did about 2 weeks ago where we interviewed a total of 1,700 Kenyans, adult Kenyans. Then these 1,700 Kenyans, adult Kenyans, were spread across the different regions based on the population census of 2019.
Mahojiano yaliyofanywa kupitia kompyuta yanaonyesha kuwa Wakenya hawajaridhishwa na Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, upinzani, mahakama na bunge ambao wote wameorodheshwa chini ya wastani.
If you take an average of these three key institutions, then we are getting an average of 45%, and it gives us a mean grade of D+.
Hata hivyo, waziri wa usalama Kithure Kindiki kwa mara nyingine ameibuka kuwa waziri anayefanya vyema zaidi katika masuala ya ustadi wake wa mawasiliano katika kufahamisha nchi kuhusu kile ambacho wizara yake inafanya, uwezo wake wa kushughulikia masuala yanayoathiri Wakenya na mafanikio yake katika kuboresha jinsi mambo yanavyoendeshwa nchini.
Top three cabinet secretaries that scores a bit high. There's only one with a B, I mean score of B, of 60%, that is Professor Kindiki of Interior. Then, of course, followed by the Cabinet Secretary, Honorable Ababu Namwamba, who was a 51%, scoring C. Then the rest, of course, if we look at the top three tier, we have Honorable Eliud Owalo, a tie with the Honorable Soipan Tuya and Honorable Aden Duale.
Mawaziri ambao wamepewa alama ya chini zaidi ni yule wa Leba Florence Bore, mwenzake wa Kawi Davis Chirchir na Mithika Linturi wa Kilimo ambaye ni wa mwisho zaidi kwa asilimia 38, sawa na alama ya wastani ya A ambayo Infotrak imesema huenda ikatokana na masaibu ambayo yalimkumba mwezi uliopita. Ann Odida, TV47.